Kuhusiana na mizani ambayo siku za karibuni ilikuwa imewekwa eneo la Mwatulole hapa Geita mjini. Ni utaratibu wa kawaida wa TANROADS kwa mikoa yote huwa na surprise checks kwa ajili ya kuona kwamba wasafirishaji hawazidishi mizigo kiasi cha kuharibu barabara zetu. Kwa hiyo surprise checks kwenye mizani zinafanyika sio maeneo mahususi maalum, zinafanyika kama lilivyo neno lenyewe la surprise. Inatakiwa tunapoweka isiwe ni sehemu ambayo imezoeleka, kwa sababu ukiweka sehemu iliyozoeleka basi wale wasafirishaji nao wanaweza wakakwepa. Kwa hiyo maana ya kuweka surprise manake ni ili wale wanaokiuka kwa makusudi kwa kukwepa basi tuweze kuwakamata. Kwa hiyo tunaweka maeneo mbalimbali, na hapo baada ya kuitoa Mwatulole kwa sasa imeshahamishwa, imehamishwa mahali pengine, na ni zoezi endelevu ambalo tutaendelea kulifanya, na hasa tunalifanya kwenye barabara zetu za lami kwa sababu ni rahisi zaidi kwenye lami kuweza kupata eneo ambalo linafaa kupitisha magari mazito na kupima bila kuleta shida kwenye mizani yenyewe ama kuleta vipimo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tunachoomba tu kwa wasafirishaji waendelee kutii maagizo pale wanapoelekezwa nini cha kufanya kwenye haya maeneo ambayo tumeweka mizani, basi wapite kadri wanavyoelekezwa kwa ajili ya usalama wao wenyewe, lakini na watumiaji wengine wa barabara. Na sisi tutaendelea wakati wa utekelezaji wa zoezi hili kulifanya kwa namna ambayo tutahakikisha usalama unazingatiwa ili kutokusababisha madhara mengine. Kwa habari ya hii mobile weighbridge ama mizani ya kuhamishika, ni kama nilivyoeleza awali, ni utaratibu ambao upo na ni wa nchi nzima, sio mkoa wa Geita peke yake. Unafanyika kwa maana ya kwamba ndio wasafirishaji wakati mwingine wanafanya udanganyifu. Wanaweza kupita kwenye mizani zile ambazo ziko fixed. Kwa mfano kwa mkoa wa Geita tunayo mizani ya pale Bwanga na tunayo mizani pale Chato. Wanaweza kabisa kwa makusudi, wakijua kwamba anaelekea Mwanza, ameshapita Bwanga, akaja Geita akaongeza mzigo ukazidi, na akataka aende Mwanza akiwa na mzigo uliozidi, na akajua kwamba mbele atakutana na mizani nyingine ya Usagara, lakini hapo katikati pengine mzigo wake haufiki huko, akaushusha mahali fulani. Kwa ina maana akibeba juu ya uzito unaokusudiwa, kwa sababu barabara zetu zimesanifiwa na kujengwa katika uzito maalum. Kwa hiyo ukizidi huko maanake unaharibu barabara, na ndio matokeo yake unaona barabara zingine zinachakaa mapema kuliko muda ambao umewekwa kiusanifu.